Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu akutusaidia tena, tumeweza kuingia live. Tunakuja kuangalia leo kipengele cha tofauti kati ya dini na Ukristo kama nilivyoahidi jana. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu, uweza na nguvu zake zinatisha na kustaajabisha. Atukuzwe Yesu, atukuzwe Roho Mtakatifu. Tunaangalia leo utofauti kati ya dini na Ukristo. Tunataka tujifunze Ukristo kwa kina ili unapokuwa unaishi unajua ya kupasayo kama Mkristo, unajua mipaka yako, unajua nini cha kufanya kama Mkristo. Amen. Tofauti ya kwanza kabisa ya dini na Ukristo. Namba moja, dini ina mfumo wa nje wa taratibu na sheria. Yaani dini ina mfumo wa nje wa taratibu na sheria. Kwamba ukitaka kuabudu kabla hujaanza kusali lazima ukatawadhe mikono unawe, sijui mpaka kwenye kiwiko, sijui inabidi uvae nguo kiwango gani, sijui inabidi wengine wasivae nguo za ndani, sijui wengine wafanye hivi. Kwa hiyo yote hiyo ni mifumo, ni kanuni, ni taratibu, ni sheria. Amen, kwenye dini. Lakini ukija kwenye Ukristo, Ukristo ni mahusiano ya ndani ya moyo wa mtu, kati ya mtu na Mungu. Tofauti ya kwanza hii, kwamba dini inahusisha sana mambo ya mataratibu, kwamba ugeukie kulia, ugeukie kushoto, ukaabudu sehemu fulani, ukafanye hiki, unawe mikono mpaka wapi, uvaeje, ufanyeje. Yaani ni kanuni, ni sheria, ni taratibu. Amen. Lakini Ukristo ni mahusiano ya ndani kati ya mtu na Mungu. Tofauti ya pili ya dini, ngoja nisome, nitakuwa naenda nasoma na andiko moja kwa moja ili kusudi tunakuwa tumetoka hapo tunaenda mbele. Amen. Kwa tofauti ya kwanza ya dini na Ukristo kwamba dini ina mfumo wa nje wa taratibu na sheria, wakati Ukristo ni mahusiano ya ndani ya moyo kati ya mtu na Mungu. Amen. Yohana 14:23. Yohana 14:23. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Amen. Tofauti ya pili kati ya dini na Ukristo. Kwenye dini ni juhudi ya binadamu kumfikia Mungu kwa matendo. Ni juhudi ya binadamu kumfikia Mungu kwa matendo kwenye dini. Lakini ukija kwenye Ukristo ni Mungu mwenyewe alimjia mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana tunakwambia Yesu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akazaliwa kama mwanadamu, akafa msalabani kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, ili amkomboe mwanadamu, ili amfanye mwanadamu kuwa mali yake, ili amfanye mwanadamu kuwa mtu wa milki yake. Kwa hiyo utofauti kwenye dini na kwenye Ukristo, kwenye dini unafanya juhudi, mwanadamu anafanya juhudi binafsi ya kumfikia Mungu kwa matendo. Lakini huku kwenye Ukristo, Yesu yeye aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu ili atufanye mali yake. Kwa hiyo yeye ndo anatutafuta sisi. Yaani Yesu anatutafuta sisi. Amen. Yohana 1:14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen. Tofauti ya tatu kati ya dini na Ukristo. Dini inategemea sheria, taratibu na kanuni. Dini inategemea sheria, taratibu na kanuni. Yaani ni lazima, yani bila kutegemea hizo sheria na kanuni, yani dini hapo inakufa.
Lakini ukija kwenye Ukristo, Ukristo unategemea neema ya Mungu na imani kwa Yesu. Yaani Ukristo unategemea neema ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapata Ukristo, anakuwa Mkristo kwa neema ya Mungu na kwa kumwamini huyu Yesu, kuwa na imani kwa Yesu. Amen. Wagalatia 2:8-9. Wagalatia 2:8-9. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 8 na 9. Neno la Mungu linasema, maana yeye Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen. Galatia 2:16. Wagalatia 2:16. Neno la Mungu linasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye haki atakayehesabiwa haki. Amen. Wagalatia hiyo hiyo 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani, akatupatanisha na nafsi yake. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Utofauti kati ya dini na Ukristo. Namba 4. Dini hutoa uzito kwa nje kuhusu mavazi, namna ya kufanya ibada na kufanya ibada za wazi ili kuonekana na watu. Amen. Yaani dini inatoa uzito kwa mambo ya nje. Mtu aonekane amevaa hivi, anatembea na sali namna hii, anafanya vitu vile, yani vinavyomuonesha kwamba huyu mtu ni mtakatifu. Yeah? Lakini Ukristo hujikita moyoni, yaani mabadiliko ya ndani ya moyo. Mabadiliko ya ndani ya moyo. Amen. Ukristo unajikita ndani ya moyo. Amen. Yaani Ukristo sio kama dini. Dini wanaangalia ndio hivyo, wanaangalia mavazi, wanafanya hivi. Umeona? Lakini Yesu anataka ndani ya moyo. Ndani ya moyo. Tubadilike ndani ya moyo. Mioyo yetu itahiriwe. Mioyo yetu yani iwe, tuwe kiumbe, tuwe viumbe vipya ndani ya Kristo. Tubadilike, tuwe kiumbe kipya. Tutoke ya kale yawe yamepita, tazama yawe yamekuwa mapya. Amen. Tubadilike kabisa, tusiwe vile ambavyo tulikuwa mwanzo. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anataka mabadiliko ndani ya moyo wa mwanadamu. Amen. Kwa hiyo dini inatoa uzito kwa nje kuhusu mavazi na mionekano, lakini Ukristo unajikita moyoni, yaani mabadiliko ya ndani ya moyo. Amen. Namba 5, utofauti wa 5 kati ya dini na Ukristo. Dini hutafuta kukubaliwa na Mungu kwa matendo, yaani kutoa kafara, kutoa sadaka na dhabihu, kufunga ili kusamehewa dhambi na kadhalika.
Yaani matendo yale ya sheria. Unakuta kwamba watu ni lazima watoe makafara. Kwa kutoa kafara kwao ndio wanaonekana kama wanakubalika na Mungu. Kama ilivyokuwa hata kipindi cha wana wa Israeli wakati wa Musa, ilikuwa watu wakiwa wametenda dhambi ni lazima wachukue wanyama, waje wachinje wanyama wale, ile damu wainyunyize, sijui waifanyaje, ifanye hivi na kufanya hivi. Lakini baada ya kufa Yesu, Yesu yeye ndio aliyokuwa sadaka, alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo Ukristo unakubaliwa na Mungu kwa kumwamini Yesu na kumfuata, kwa sababu huyu Yesu tayari yeye alishajitoa sadaka kwa ajili yetu. Hatuhitaji tena kutoa makafara, hatuhitaji tena kuchinja makondoo na mambuzi, hatuhitaji tena kufanya vitu ambavyo ni vya kibinadamu ili tukubalike na Mungu, bali sisi kama Wakristo tunahitaji kumwamini Yesu na kumfuata, sio kumtaja mdomoni tu, sio kushinda tu kanisani, kumwamini na kumfuata. Kumfuata manake ni kuishi kama anavyoagiza. Amen. Yohana 6:29. Yohana 6:29. Tunaangalia tofauti kati ya dini na Ukristo. Yohana 6 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani kazi ya Mungu ni kumwamini Yesu. Kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, yaani kumwamini Yesu. Amen. Yaani ukimwamini Yesu, wewe ndio unapata kibali, unahesabiwa haki mbele za Mungu. Si kwa kusubiri tena kuchukua makafara, kuchukua mang'ombe na mambuzi, sijui kwa sababu kuna miezi fulani au tarehe fulani ndio ufunge usamehewe dhambi. No, ni kwa kumwamini Yesu. Yesu alishajitoa sadaka yeye. Alikufa msalabani akatununua kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo ni lazima tuiamini kazi ya msalaba. Ni lazima tuamini kazi ile aliyoifanya Yesu pale msalabani, kwamba aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani. Ni lazima tuamini hilo, halafu tuanze sasa kufanya bidii ya kutafuta kuishi kama Yesu alivyoagiza ili tuwe mali ya Yesu. Yohana 5:24. Yohana 5:24. Amin, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Ukimwamini Yesu umetoka kutoka mautini na kuingia uzimani. Ukimwamini Yesu hauingii hukumuni, kwa sababu wewe unakuwa umeshakuwa mali ya Yesu Kristo. Umeshakuwa mali ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme, kama nilivyokuambia, tunaishi ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una falme mbili tu, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuamua. Hakuna kusema kwamba utakuwa mguu upande, kwamba utakuwa nusu kwa Mungu nusu kwa Shetani. Hakuna. Yaani unakuwa upande mmoja tu. Kwa hiyo ukimwamini huyu Yesu na kufanya bidii ya kujifunza kujua kwamba Yesu anataka nini, hataki nini, unakuwa umetoka hukumuni, umeingia uzimani. Amen. Kwa hiyo ndio tofauti huo kati ya dini na Ukristo. Ndio maana tunasema Ukristo sio dini. Amen. Tofauti ya sita kati ya dini na Ukristo. Dini inalenga dini. Yaani dini inalenga dini au taasisi hiyo kuliko mtu binafsi. Ndio maana kanuni zake, sheria zake ni za kidini, kwamba watu wote ni lazima waifuate hiyo sheria. Kama inatakiwa kwamba wanasali saa 5, wote watasali saa 5. Kama inatakiwa wanawe mikono mpaka kwenye kiwiko kama ilivyokuwa kwenye dini ya Kiyahudi, inatakiwa iwe hivyo. Kama inatakiwa wasali siku ya Sabato, inatakiwa iwe Sabato wote, kwa sababu dini inalenga dini au taasisi kuliko mtu binafsi. Lakini ukija kwenye Ukristo, Ukristo unalenga mahusiano binafsi ya mtu na Kristo. Ni mtu binafsi, sio familia, sio ukoo, sio ndugu, ni mtu binafsi.
Kwa hiyo mnaweza mkawa watu 10 kwenye familia, mnaweza mkawa watu 3 kwenye familia. Wewe ukaamua kumfuata Kristo kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na kuwa mali ya Kristo wewe. Kwa hiyo Ukristo haurithishwi. Ukristo sio wa familia. Ukristo hauna maslahi ya kundi. Ukristo unalenga mtu binafsi. Amen. Yohana 15:5. Yohana 15:5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yohana hiyo hiyo 6:57, 56, 57. Yohana 6:56, 57. Neno la Mungu linasema 56, 57, neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Naye anazungumza nafsi moja, aulaye, sio waulao, aulaye mwili wangu. Yaani unapomwamini Yesu ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi, mtu mmoja. Wewe ndio unayekuwa, yani wewe ndio unayefanya maamuzi ya kuwa mali ya Kristo. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila, sio wenye kunila, mwenye kunila, nafsi moja. Amen. Kwa hiyo Ukristo unalenga uhusiano binafsi kati ya mtu na Kristo. Amen. Tofauti ya 7 kati ya dini na Ukristo. Dini inaweza kurithiwa kutoka familia familia na kizazi na hivi. Ndio maana unakuta sema sisi wote tuko dini fulani, sisi ni watu wa dini fulani. Sio kwenye Ukristo. Ukristo ni maamuzi binafsi, uamuzi binafsi wa kumkubali Kristo. Na ndio maana wakati kabla Yesu hajaja, ilikuwa mtu anaweza akafa kwa ajili ya dhambi ya watu wengine. Mzazi alikuwa anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya watoto wake. Watoto walikuwa wanaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya wazazi wao. Lakini sasa hivi kila mtu anaubeba msalaba wake. Usipoamua kumwamini Kristo, wewe utaenda motoni, wewe utakufa wewe. Aliyeamua kumfuata Kristo kwenye familia yako ataenda mbinguni na ataishi hivyo. Maisha ni kuamua. Ukristo unaamua wewe binafsi kumkubali Kristo. Na hapa nitaongea kitu kidogo. Petro alimkana Yesu mara 3 kabla hajavikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu kufufuka, alipokuja kuwakuta tena kina Petro, wakati anaongea na Petro kabla hajampa kazi, Yesu alimuuliza Petro mara 3 tena, je, Petro mwana wa Yohana, Petro mwana wa Yohana, je, wanipenda? Petro akasema, naam Bwana, wajua kuwa nakupenda. Akamuuliza tena Yesu mara ya pili, Petro mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamuuliza mara ya 3, kwa sababu alimkana mara 3, inatakiwa amkubali mara 3. Rabasaika monta rabashanda rabokorabasi. Watu hawaelewi Kristo sio dini. Ukristo ni mahusiano. Alimkana Petro mara 3. Kwa itakiwa amkiri mara 3, amkubali mara 3. Kiwango kile alichomkana ndicho kiwango amkubali kwa kinywa chake. Kwa sababu ukikataa, ukimkana Yesu, yani ulimwengu wa leo ulivyo, ulimwengu wa leo unafanya kazi uhalisia sana. Na ndio maana mtu yoyote tunapomuongoza sala ya toba, tunamwambia ni lazima amkatae shetani. Kwamba shetani nakukataa na kazi zako zote na takataka zako zote nazikataa. Alafu nasema namkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake ni nini? Kuna nguvu kubwa sana kwenye kukataa.
Na kuna nguvu kubwa sana kwenye kukubali au kukiri. Na ndio maana ili ufanikiwe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi popote ulipo, sisi hatusemi kwamba uhame dhehebu, sijui utoke wapi, no. Yaani hapo ulipo wewe unaamua kumpa Yesu maisha yako wewe kwa kumwamini moyoni na kumkiri mdomoni. Ni lazima ukiri. Sheria ya wokovu ni lazima uamini moyoni na kukiri mdomoni kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Ukristo ni uamuzi binafsi kati ya mtu, yaani uamuzi binafsi wa mtu kumkubali huyu Yesu. Amen. Yohana 1:12-13. Ni uamuzi binafsi, sio wa familia, sio wa kundi. Lakini dini ina uwezo wa kurithishwa. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya dini mtu akiiacha ile dini anaweza kukatwa mapanga, anaweza akauawa, anaweza akafanywa hivi. Lakini kwa Yesu huku uamuzi wa kumwamini Yesu na kumkubali Yesu ni wa mtu binafsi, ni wa kwako binafsi. Na ndio maana Yesu akasema, apendaye baba au mama au binti au chochote kuliko mimi hanistahili. Asiyeuchukia, yani asiyejichukia hata yeye mwenyewe, akaamua kujikana na kujitwika msalaba wake na kunifuata, hanistahili. Ukristo sio dini. Amen. Ukristo ni mahusiano kati ya mtu na Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen. Luka 14:26. Luka 14:26. Neno la Mungu linasema, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake au mama yake au mke wake au wanawe au ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani kumchukia sio kwamba uwachukie, sio kwamba uwanunie, yaani sio kwamba uwafanyie mabaya, no. Yaani kwamba ni kwamba katika kumwamini Kristo unaweza ukakutana na changamoto. Kama hivyo umetoka kwenye familia ambayo labda hawamwamini Kristo, umeamua binafsi kumwamini Kristo, ukakutana na changamoto, labda wakakutenga, wakakufanya hivi, yaani hivyo vitu uone kwamba ni vya kawaida. Amen. Kwa sababu safari ya kumfuata Kristo ni lazima ujikane. Kwa hiyo kumwamini Yesu si kwamba ni kitu cha kufikirika, ni kitu halisi, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho. Hivi ni vitu vinavyofanyika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakuwa ukiamua kwa moyo wako wote unakuwa umetoka kabisa. Yaani unapokuwa uko kwa Yesu huku, upo kwenye ufalme mwingine kabisa. Shetani hawezi kukugusa kwa namna yoyote. Hana mamlaka na wewe kabisa. Amen. Yaani hana mamlaka. Ndio maana Yesu anasema ukimwamini Yesu unakuwa na uzima wa milele, hata ujapokufa utaishi. Yaani maana yake unakuwa kwa Yesu, unakuwa kwenye milki yake, kwenye himaya yake, unakuwa mali yake. Yaani wewe unakuwa kila kitu anafanya yeye. Na Yesu yeye alichotujia Yesu akaja kutufia msalabani, anataka kuturejeshea ile neema na ile fadhili ambayo Mungu alitupa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Mungu alitaka mwanadamu aje duniani atawale na kumiliki, aishi kwa raha, sio ataabike, atawale na kumiliki. Ndio maana kabla hajamleta mwanadamu alimwandalia kwanza mazingira, akaandaa wanyama, ndege na kila kitu, akaitengeneza vizuri bustani ya Eden. Akaja akamleta Adamu akamweka pale aenjoy. Lakini Adamu akakosea, akakosa utii kwa Mungu, Mungu akamfukuza. Kwa Kwa hiyo akampa na laana kwamba akataabike, akale kwa uchungu, akale kwa jasho, Eva akazae kwa uchungu. Kwa hiyo alipokuja Yesu alikuja kutuondolea hayo ili aturejeshe kwenye ile neema. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na ndio maana hata watu wa Sabato walikuwa wanamfuata Yesu, wakamwambia Yesu, mbona unafanya haya siku ya Sabato? Haujui kama leo ni siku ya Sabato? Akamwambia, mimi ndio Bwana wa Sabato. Maana yake ni kwamba yeye ndio starehe yenyewe, yeye ndio pumziko. Ukiwa kwa Yesu unakuwa umepata pumziko la kweli. Amen. Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano ya mtu na Kristo. Mathayo 10:37-38. Mathayo 10:37-38. Neno la Mungu linasema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Yaani Yesu anachotaka kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, uweke uhusiano naye, uweke bondi naye. Kwa sababu unapofanya hivyo kwa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, inaonekana kama unapoteza, kwa sababu utaishi tofauti na watu wa dunia wanavyoishi. Utakuwa wa tofauti. Na ndio maana ya kujikana. Kujikana maana yake sio kwamba eti unakuwa kama mtumwa, no. Mwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Sisi tuma huru. Yaani sisi ni huru kweli kweli. Lakini utofauti unakuja kwamba kujikana ni kwamba inatakiwa kuachana na vile vitu ambavyo havina msingi, havina maana, havina faida. Hata kama kwa macho ya nyama vingeonekana leo kama vina faida. Let's say kwa mfano kama watu wanadanga. Mtu anaweza akawa na wanaume kama 5, 10. Anaweza akaona kama ana faida kwa wakati huo, kwa sababu huyu atampa pesa ya nywele, huyu atampa pesa ya saluni, huyu atampa pesa ya sijui ya nini, huyu atamnunulia gari, huyu atamjengea nyumba, atafanya hivi. Ni kama ananufaika. Lakini hajui kwamba hanufaiki. Hajui kwamba ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Sasa maana ya kujikana ni kwamba unaachana na hizo takataka zote. Unakuwa unaishi kulingana na Kristo anavyotaka. Lakini unaonekana kama unapoteza, kama anavyosema kwamba mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Utaonekana kama unapoteza muda, utaonekana kama wewe ni mtu wa kawaida sana, lakini si wa kawaida. Si wa kawaida. Sijawahi kuona mtu aliyeishi kwa kumpendeza Mungu akawa vizuri na Mungu akawa maskini. Toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Atukuzwe Yesu, amenipa neema ya kuweza kuisoma Biblia nzima bila kuruka mstari, bila kuruka kipengele. Sijaona mtu ambaye amekuwa vizuri na Mungu halafu Mungu akanyamaza kwenye ahadi zake, halafu Mungu akamwacha huyu mtu akaaibika, halafu Mungu akamwacha huyu mtu akawa maskini. No, sijaona. Sijaona. Kadri unavyokuwa vizuri na Mungu ndivyo unavyoruhusu mbingu zinashughulika na maisha yako. Mahali ambapo wewe hata ulikuwa ufikirii, unakuta milango imefunguka, unakuta neema imefunguka, unakuta baraka zinatokea. Na ndio maana neno la Mungu linasema baraka zitatujilia na kutupata. Yaani sio tutazitafuta. Zitatujilia. Yaani mimi nitakaa nimerelax, zenyewe zinanitafuta, niko wapi, zinanijilia. Na ndio maana kuna watu wanaweza kukuambia kabisa hawajawahi ishiwa pesa. Kama iliwahi kutokea ni kwa kipindi kidogo sana, labda wakati ambao hawakuwa vizuri sana na Mungu. Yaani akiishiwa hela hata barabarani ataokota, hata kwenye mto atakuta. Mimi nimewahi kukuta kwenye mto 160,000. Unataka kuniambia nilisahau? Nitasahau 160,000 kwenye mto? 160,000 nimeisahau. Ingekuwa 10,000 ni kawaida, 20,000 50,000 ni kawaida. Lakini 160,000 kwamba nimeisahau, sio kweli. Na nilikuwa nipo kwenye wakati ambao nilikuwa nahitaji pesa. Amen. Mimi nimewahi kuokota mpaka boksi za sabuni za kuogea zimepangwa barabarani na katikati zimewekwa pesa. Ni kama kuna mtu katoka alikotoka amekuja ameniwekea barabarani. Ukiwa vizuri na Mungu, Mungu anashughulika na maisha yako 100%. 100%. Mimi niliwahi kukutana na pesa zinapeperuka zinanifuata.
Hapo nilikuwa naenda kazini na nimepigiwa simu ya dharura kwamba nitakuwa tubadilishe account ili mshahara uingie kwenye account mpya. Na hapo mkononi mimi nilikuwa sina pesa ya kwenda kufungua account. Muda ule nitaka nifungue mpaka saa 5 itakuwa nimefungua account kwa ajili ya kubadilisha account. Na nilikuwa sina pesa. Nakutana na elfu kumi kumi zinanifuata, nilikuwa Tanzania. Manake ni nini? Yaani Mungu anakuwa baba kwenye maisha yako. Mungu anakuwa rafiki kwenye maisha yako. Mungu anakuwa mfanyaji wa yote kwenye maisha yako. Kabla hujaomba, Mungu anafanya. Kama alivyoahidi kwenye neno lake kwamba tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote tutazidishiwa. Kama anaposema tuangalie ndege wa angani, hawapandi hawavuni, kwamba yeye Baba anawalisha hao. Anasema tuangalie maua ya kondeni, hayapandi hayavuni. Hata Sulemani katika fahari yake hajawahi kuvikwa vizuri kama mojawapo ya maua hayo ambayo leo yapo, kesho hayapo, yamenyauka. Maua hayana thamani mbele za Mungu, lakini Mungu anayatunza. Je, sisi wanadamu tuna thamani kiwango gani mpaka akaamua kuiacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja kufa msalabani kwa ajili yetu? Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano kati ya mtu na Kristo. Weka bondi na Yesu. Popote ulipo, Yesu yupo. Ni maamuzi yako sasa kuamua sasa kwamba uamue kumtafuta Yesu na kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Tofauti ya nane. Tofauti ya nane ya dini na Ukristo. Dini inahitaji ibada maalum, maeneo maalum, muda maalum. Kila dini duniani ina ibada maalum. Yaani wana maeneo maalum ya ibada, wana sehemu maalum ya ibada, wana muda maalum wa ibada. Lakini kwenye Ukristo hakuna muda maalum. Amen. Kwenye Ukristo ibada, Yesu anasema kwamba Baba inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo sisi tuko rohoni, tunamwabudu Baba rohoni muda wowote. Ile siku ya Jumapili imetengwa tu, ndio maana watu wanapata tabu sana, wanahangaika bure. Kwa nini mnaabudu Jumapili? Mbona Yesu alikuwa anaabudu Sabato, siku ya Jumamosi kimeinama kimegeuka? Sisi Jumapili ile kwanza, angalia makanisa yote ambayo kweli ni makanisa yote, mimi najua, yani ninapokuambia makanisa yote nina maana. Makanisa yote hawasali Jumapili tu. Kuna ibada kila siku. Kila siku makanisa yana ibada. Utakuta kuna ibada asubuhi, kuna ibada jioni, kuna makanisa mengine ndio 24. Muda wote watu waende wakamtafute Mungu, wakamwabudu Mungu. Na sisi hatuna masharti kwamba unapoenda kanisani uwe sijui umeoga, umejipaka sijui nini, umenawa mpaka wapi, sijui umevaa nini. No, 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 no. Sisi tunaangalia moyo wako. Kristo unaangalia moyo wako. Finyanga moyo wako, badilisha nia ya dhati ya ndani ya moyo wako imwelekee Kristo. Unaweza ukasali muda wowote, ukaomba muda wowote, ukamwabudu Mungu muda wowote, mahali popote, wakati wowote, popote, ukiwa umeinuka, ukiwa umebinama, ukiwa umelala, ukiwa umekaa, ukiwa umefanya nini, no masharti. Hakuna masharti. Kwa sababu wamwabuduo Baba imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kinachoangaliwa ni kile kinachotoka ndani ya moyo wako. Unamwabudu ukiwa wapi? Hiyo Yesu haimuhusu. Uwe nje, uwe ndani, uwe kwenye gari, uwe kwenye baskeli, uwe kwenye pikipiki, uwe umekaa, uwe kazini, uwe popote, uwe jikoni unapika huku unamtukuza Mungu, popote. Ndio tofauti wa dini na Ukristo. Ndio ujue kwamba Ukristo sio dini, Ukristo ni mahusiano. Kwa sababu unawasiliana na huyo Kristo wako popote muda wowote, hajakuwekea masharti. Hakuna limitation time kwamba lazima muda huu, muda huu tu. No, no, no. Unaweza ukaamka usiku wa manane, unaweza yaani muda wowote unaojisikia wewe tu unataka kuongea na Mungu wako. Na ndio maana mtu hawezi kusema kwamba hana muda wa kuomba. Huyo mtu ni mwongo kwa sababu hajapewa masharti. Sina muda wa kuomba, sina muda wa kumtafuta Mungu. Huna muda kivipi yani? Kivipi yani? Kwa sababu unapofanya mambo yako pale muda wowote ambao uko unafanya shughuli zako, akili yako unaielekeza na moyo wako unaumimina kwa Kristo. Unaweza ukamtukuza Mungu na kumwomba Mungu popote wakati wowote. Amen. Yohana 4:23 mpaka 26. Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 26. 23, 24, sorry.
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hakuna uwe, yani wote mnainama hivi, wote mnainama chwa, wote sijui mmegeukia kulia, mmegeukia, no. Ndio maana unakuta kwenye maombi, wewe kwenye maombi utakuta kuna mtu amesimama, kuna mtu anapiga magoti, kuna mtu amekaa, kuna mtu anapiga makofi, kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu analia. Yaani hiyo hakuna shida. Kwa sababu sisi hatuna masharti, hatuna kanuni maalum. Sisi tunamwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Tofauti ya 9 kati ya dini na Ukristo. Dini kumwogopa Mungu kwa hofu ya adhabu, hasa adhabu ya moto, motoni, kwenda motoni milele. Kwa sababu wamefundishwa kwenda motoni na hivi, kwa hiyo kwa sababu wanaogopa moto ndio anabidi ajifanye anashika zile kanuni na sheria na taratibu kwa sababu anaogopa moto. Lakini kwenye Ukristo, Ukristo ni kuishi kwa kumpenda Mungu kwa sababu ya upendo wake. Yaani ukiangalia Mungu anavyokupenda, ukikaa chini ukitafakari upendo wa Mungu, ukiangalia Mungu anavyokutetea na kukupigania, unakuta unampenda. Yaani unakuta unapenda kufanya vile ambavyo Mungu anataka, si kwa sababu unaogopa moto. Ndio maana mimi kwenye mahubiri yangu yote ukifuatilia nakwambia, si hatumhubiri Yesu kwa sababu upate tu uzima wa milele. Tunamhubiri Yesu ubadilishe lifestyle yako, ubadilishe maisha yako ili upate matokeo kuanzia sasa. Maana yake Yesu anasema ukimpenda yeye utapata duniani mara 100 na kisha uzima wa milele. Kwa hiyo unaanza kwanza kuenjoy maisha hapa duniani, unaanza kuenjoy Eden, unaanza kuishi kama uko bustani ya Eden hapa duniani. Mungu anashughulika na maisha yako kwa 100% hapa duniani, halafu baadaye ukifa ndio unaenda mbinguni. Amen. Kwa hiyo hatuhangaiki sisi na kwenda mbinguni kwanza. Sisi tunahangaika ushirika wetu na Kristo hapa ili tuenjoy kwanza maisha ya hapa duniani. Halafu baadaye sasa ndio tukifa ndio twende mbinguni. Baadaye, sio leo. Saa hizi tuna enjoy tukiwa kwenye mikono ya Yesu. Yesu anafanya yote kwenye maisha yetu. Amen. Yohana wa kwanza 4:18-19. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yaani sisi tunampenda Mungu, tunamwabudu Mungu kwa kumpenda, tunamwishia Mungu kwa kumpenda, si kwa sababu tuna hofu ya kwenda motoni. Sisi tunaendaje motoni kwa mfano? Tunaenjoy maisha kwanza hapa duniani tukiwa na Yesu, alafu baada ya hapo mbingu ni ya kwetu. Kwa sababu tupo kwenye ufalme mwingine kabisa. Shetani hatuwezi, wala shetani hana mamlaka, hawezi hata kusema atakunywa hata damu yetu. Anaanzia wapi? Hana mamlaka hata ya kutuhukumu. Hata hukumu tu hana mamlaka hiyo. Na ndio maana hata kama atataka kuleta jaribu kwa mtu, ni lazima akaombe kibali, na akipewa kibali anapewa mipaka. Unataka kumpima huyu kwamba kweli ameamua kunifuata? Okay. Lakini gusa hiki, hiki usiguse. Rabasai kamonta rabashanda rabokorabasi. Kwa Yesu la sana ise. Shetani sio kwamba anakuja kuja tu, anakuja amepewa mipaka. Na Mungu anajua kwa hili nililoruhusu limkute huyu, nimempa nguvu ambazo zina uwezo wa kulibeba hili. Na atukuzwe kwa sababu anajua kabisa kwamba tuna Roho Mtakatifu ambaye anatupa nguvu na kutusaidia. Maisha raha sana ukiwa kwa Kristo. Raha sana. Amen. Tofauti ya 10 kati ya dini na Ukristo. Dini huweza kuleta kizuizi cha wokovu wa kweli. Dini ina vipingamizi vingi, huwezi kupata wokovu wa kweli hata siku moja. Ukiwa ni mtu wa kuishi kwa kanuni, mataratibu na hivi, yani unatoka kabisa kwenye neema tuliyopata kwa Yesu. Lakini Ukristo huleta wokovu na uzima wa milele. Kwa sababu wokovu na uzima wa milele, au tuseme wokovu tunaupata kwa neema.
Kwa kumwamini tu Yesu. Sasa kwenye dini kule mtu inakuwa ni ngumu kumwamini Yesu kwa sababu wao wameshika tu masheria na matendo na makanuni na mataratibu ambayo Yesu hayo aliyawekea X, hayataki. Yesu anataka tumwamini yeye. Amen. Kwa hiyo Ukristo unaleta wokovu na uzima wa milele. Yaani ni kwenye Ukristo tu ndo unapata wokovu na uzima wa milele, kwa sababu unakuwa umemwamini Yesu kwamba aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo kinachotupa sisi haki mbele za Mungu ni kifo cha Yesu pale Kalvari. Ile damu iliyomwagika pale Kalvari ndio inatupa haki mbele za Mungu. Sasa usipoamini hicho utapata haki wapi? Kwa kwenda kuchinja mang'ombe, mambuzi ambazo damu zenyewe hazina hata thamani. Na ndio maana tunakwambia mtu hata kama alikuwa ameweka maagano gani, ukija na damu ya Yesu inavunja kila aina ya maagano, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ambayo ni damu nzito kuliko damu zingine zote. Kwa hiyo hata kama watu waliweka makafara na makafara gani na madhabahu gani na maagano gani, unavunja kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio inayotupa haki sisi mbele za Mungu. Yaani Mungu anapotuangalia sisi kama wanadamu, hatuangalii sisi, yani mbele yetu inasimama damu ya Yesu pap. Kwa hiyo tunapata haki mbele zake, tunakuwa wa thamani, tunakuwa wa maana, tunakuwa tuna haki, yani anatuona kama ni wa thamani sana kwake. Lakini si kwa sababu sisi tulistahili, bali tumestahilishwa kwa damu ya Yesu Kristo, kifo chake pale Kalvari. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hiyo Ukristo huleta wokovu na uzima wa milele. Kwamba tunaposema wokovu ni ile hali ya kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, na Yesu ndiyo njia, kweli na uzima ya kwenda kwa Baba, ambayo ndio kwenye uzima huko, uzima wa milele. Sasa huko huwezi kwenda mbinguni pasipo huyu Yesu. Sasa usipomwamini Yesu unaendaje? Usipoweka mahusiano mazuri na Yesu unaendaje? Tunachotafuta sisi sio kwamba ukifa, tunataka kuanzia leo hii, yani maisha yako kuanzia sasa, uanze kuenjoy maisha kuanzia sasa ukiwa unaishi hapa duniani, baraka zikufuate, neema zikufuate, mipenyo ikufuate, vibali, kila kitu vikufuate. Yani uishi maisha ambayo hukuwahi hata kuyafikiria kwenye maisha yako, kwa sababu yani Yesu anasema mawazo anayotuwazia ni mema. Amen. Kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Kwa hiyo ni kwamba tuishi kama vile alivyokuwa ametukusudia yeye. Amen. Dini huleta kizuizi kwa wokovu wa kweli, lakini Ukristo huleta wokovu na uzima wa milele. Amen. Tofauti ya 11, nimeweka tofauti 15. Tofauti ya 11 kati ya dini na Ukristo. Dini hutoa nguvu kwa tabaka la kidini au viongozi. Yaani dini inawanyenyekea watu na kuwaheshimu watu kutokana na tabaka za vyeo vyao, pesa zao, sijui na uongozi wao, yani jinsi walivyo viongozi wa dini. Anaonekana huyu mchifu, huyu shehe, huyu kuhani, hivyo. Lakini kwenye Ukristo Yesu ndiyo kiongozi na ndiye kuhani na ndiye mchungaji wa kila aaminie. Kuanzia wewe mwenyewe mchungaji mpaka askofu na yeyote, uko chini ya mamlaka ya Yesu. Kwa hiyo ukiwa huku kwa Yesu hakuna matabaka. Wote tunakuwa tuna level moja, kwa sababu tuna mchungaji wetu, tuna mwalimu wetu, tuna kuhani wetu mkuu ambaye ndiye Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kwa hiyo tu tunachofanya ni kuwapa tu heshima viongozi ambao Mungu amewaweka ili kusudi kusimamia kazi yake. Yaani wanasimamia kazi yake yeye Mungu. Na ndio maana ukiona kuna kuto kunyenyekea hapo kuna shida kidogo, kwamba kuna shida kwenye kuelewa nini mtu anafanya. Pale inakuwa ni mtu binafsi haelewi kwamba yeye ni nani. Lakini ukiwa kwenye Ukristo ni hivyo, unakuwa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa unakuwa mnyenyekevu, unashuka mpaka tone la mwisho. Na ndio maana hata maisha yako yanakuwa ni ya kawaida sana. Hutajionyesha, hutajifanya watu kujimwambafai sana, watu wa kuona wakujue, no, kwa sababu vyote vimepatikana kwa neema na ni Yesu Kristo ndio anayefanya vyote. Amen. Waebrania 4 mstari wa 14 16, neno la Mungu linasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Tofauti ya 12 kati ya dini na Ukristo. Kwenye dini mtu hujiona mwenye haki kwa kulinganisha na wengine. Kwenye dini, yaani kwa mimi nafunga mara tatu kwa wiki, sijui mimi nafunga mara 4 kwa wiki, mimi nafunga mara ngapi, mimi nafanya nini mara ngapi, mimi natoa makafara sana, sijui mimi nafanya nini kwenye dini. Mkristo hujinyenyekeza na kuhesabiwa haki kwa imani. Hata kama unafanya matendo mema kiwango gani, hayo hayamaanishi kwamba ndio yanakupa haki. Yaani kwenye Ukristo tunatangulia kwanza kupata haki kwa neema kwa sababu ya kifo cha Yesu pale Kalvari, alafu matendo mema yanafuata. Lakini kwenye dini matendo yanaanza, halafu mtu ndo anaanza kujihesabia haki sasa, kwa sababu anahesabu yale matendo yake aliyoyafanya. Tofauti mkubwa sana kati ya dini na Ukristo. Amen. Luka 18:9-14. Luka 18:9-14, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa kuwa kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Amen. Utofauti wa dini na Ukristo: kwenye dini yanatangulia matendo, mtu anajihesabia haki kwa matendo yake, lakini kwenye Ukristo tunatangulia kupata neema ya kumjua Kristo, halafu matendo haya yanafuata. Kwa hiyo haya matendo yanakuwa hayana sauti, kwa sababu neema ile ya Kristo ndo inayotupa haki mbele za Mungu. Amen. Tofauti ya 13, dini huwafunga watu kwa kuwabebesha mizigo mizito kupita kiasi ya sheria na amri, bali Ukristo hutuweka huru, nasi tunakuwa huru kweli kweli. Dini wanaweza kukuwekea sheria ngumu kama hivyo, usile kabla hujana, yani kabla ya kula unawe mpaka kwenye kiwiko, ufanye hivi, ukiji nini kidogo uende ukatawazi. Sheria hizi jamani. Kuna sheria ukizisikiliza muda mwingine unasema atukuze Yesu aliyetuokoa, atukuze Yesu aliyetupa neema, atukuze Yesu anayetuhesabia haki kwa kifo chake pale Kalvari. Maana ni utumwa hizi. Kuna mambo mengine ni utumwa sana, ni utumwa sana, yaani ni utumwa, hatuwezi kuyazungumza sana hapa, lakini kuna mambo mengi hapa tunapozungumza mambo ya dini, waliopo kwenye dini wanaelewa, waliopo kwenye dini wanafahamu kwamba dini kwa kweli inawabebesha mizigo mizito, na ndio maana Yesu alisema, enyi Mafarisayo wanafiki, mnawabebesha watu mizigo mizito ambayo nyinyi hamwezi kuweka hata tone ya kidole chenu hivi katika kuibeba, maana ni mizito kweli kweli.
Atukuzwe Yesu aliyetuweka huru, ambaye ametufanya tumekuwa huru, tena huru kweli kweli. Amen. Yohana 8:36. Kwenye dini kuna vituko bwana. Hey, Yohana 8:36. Neno la Mungu linasema, bali mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amen. Tofauti ya 14, dini huendeshwa na hofu, adhabu na sheria, bali Ukristo unaendeshwa na upendo, rehema na neema. Kwenye dini ukitoka nje ya sheria zao unapigwa mawe mpaka ufe, unakatwa mapanga mpaka ufe, unafanywa hivi, yani vitu vile vya kukutisha tisha vile vya kukupa adhabu kali na kukutisha, ndo dini inaendeshwa hivyo. Yaani ndo inaenda hivyo, na wao wanaona kama ndo wanampendeza Mungu wao. Amen. Hiyo ndio maana ilikuwa hata kwa Wayahudi. Hebu angalia walivyokuwa wamemfumania yule mwanamke aliyekuwa akizini na yule mwanaume. Kisheria na kanuni ya dini yao itakuwa apigwe mawe mpaka afe. Lakini wakampeleka kwa kamanda Yesu. Yesu akasikiliza, afu hata hakuwajibu. Akainama tu chini akaanza kuandika chini pale. Wale wote walikuwa wanaangalia anachokiandika Yesu pale wakakimbia. Point ni nini? Yesu anaendesha maisha yake kwa upendo, rehema na neema. Na ndio maana kama Mkristo ni lazima uwe umejaa upendo, rehema na neema. Ndio maana anakuambia samehe 7 mara 70. Ndio maana anakuambia, unajua kwenye sheria kule kwenye dini wanakuambia jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Yesu anakuambia akunyang'anyaye kanzu mpe na joho, akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto, akulazimishaye mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Samehe 7 mara 70. Na anakuambia kabisa usiposamehe hata baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Yaani Yesu, Ukristo unaendeshwa na upendo, rehema na neema. Yesu anataka upendo, Yesu anataka rehema, Yesu anataka neema. Amen. Sio kwamba mtu kwa sababu amekutukana na wewe katukane, amekupiga kapige, amekufanya hivi no. Sio kwenye Ukristo. Ndio maana jana nikasema kwenye video ya jana, kwenye Ukristo hatuna adui tunayemuweza hata siku moja. Hayupo. Hata angekuwa mdogo kama sisimizi, ambao unaweza ukamminya tu hivi akapotea. Huna adui unayemweza. Ushinde ubaya kwa wema. Huo ndio Ukristo. Ukristo, Yesu ni mfalme wa amani. Ukiona mtu anakuambia mimi nitaongea, mimi nina mdomo, kwa nini singiziwe? Hajajua nini anakifanya huyo. Hajajua nini maana ya Ukristo. Ukristo sio dini ya Isa. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana atatupigania, nasi tutanyamaza kimya. Tunanyamaza kimya. Hata kama mtu amekuonea, nyamaza kimya. Hata kama una kitu cha kujibu na una sababu ya kujibu, nyamaza kimya. Ndio Ukristo. Ukristo sio mashindano. Ukristo unaendeshwa na upendo, rehema na neema. Nyamaza kimya, samehe, achilia. Ukiona kwamba huyu mtu labda anaweza akawa ni kwazo, mnyamaza tu, msamehe, nyamaza, weka tu distance, funga tu mlango asije kukuumiza tena basi. Lakini usimchukie. Akiwa ana shida, msaidie. Ndio maandiko yanakuambia hata kama amekufanyia nini, umemsamehe, umenyamaza, ana shida, Yesu anasema adui yako mpe chakula ale, usimnyime. Huo ndio Ukristo. Ukristo unaendeshwa na upendo, rehema na neema, wakati dini inaendeshwa na hofu, adhabu na sheria na kulipiza kisasi. Kwenye dini ndio kuna jino kwa jino, jicho kwa jicho. Akikupiga ngumi, twanga ngumi na teke juu. Lakini sio kwa Yesu. Sio kwa Yesu. No. Kwa Yesu haitakiwi kabisa. Hata kama una sababu ya kujibu, achana nayo. Potezea. Fanya kama hujaona. Amen. Ndio kwa Yesu huko hivyo. Warumi 6:14. Kwa Yesu la sana. Warumi 6:14.
Ingawa watu wanaweza kuona kama mjinga fulani, lakini wewe unajua unachokifanya. Na ndio maana mimi huwa nasema ukiwa ni mtu unamjua Yesu, unamuishia Yesu kamilifu, halafu hawajakuita wewe umerukwa na akili, bado haujafikia level. Haujafikia level. Kwa sababu mtu anakufanyia mabaya akitegemea kwamba utareact, akitegemea kwamba utamfanyia mabaya, halafu anakuta unamfanyia mema. Anakuambia Rozi Tahila mwendawazimu chizi huyu. Unaweza kumfanyia lolote utakalo wala huwa akasiriki. Tahila mwendawazimu chizi huyu. Mimi Tahila mwendawazimu chizi eh? I know what I'm doing. Naliishi neno. Shetani anipati ngo. Yaani nawatangulia hatua 50 mbele. Sio 10, 50 mbele. Kwa sababu mimi naangalia ulimwengu wa roho. Najua si wewe unayenikosea, bali shetani anakutumia ili anisababishe mimi nikosane na Kristo. Sikosani naye wala sipishani naye, kwa sababu Kristo ndo baba yangu, ndiye maisha yangu. Sasa nikikosana naye tena kwa kitu cha kijinga tu kwa sababu umenikosea, alitemewa mate Yesu, mimi ni nani bwana? Alisingiziwa Yesu, mimi ni nani bwana? Alipigwa Yesu, mimi ni nani bwana? Alifukuzwa Yesu, mimi ni nani bwana? Alikataliwa Yesu, mimi ni nani bwana? Alipigwa mijeledi, mimi ni nani? Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani sana, akatufanya wake, tukawa mali yake, na sisi hakika ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Warumi 6:14, neno la Mungu linasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Amen. Dhambi haitatutawala, haina mamlaka, haina fungu, haina sehemu kwenye maisha yetu. No. Si hatupo chini ya sheria, tupo chini ya neema. Amen. Kwa sisi tunaangalia Yesu anataka nini, tunafanya anachokitaka Yesu. Yesu anasema tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tuishi kama Yesu anavyotaka. Basi hiyo ndo kazi yangu, mengineyo hayanihusu. Tofauti ya 15 kati ya dini na Ukristo. Dini inasisitiza kuonekana mtakatifu. Utembee kama mtakatifu, ufanye nini kama mtakatifu, ujionyeshe kwa watu kama mtakatifu, yaani uvae kama mtakatifu, yaani watu wakikuona nje waseme haleluya, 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 amen, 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 amen. Lakini ndani, ndani huko dini. Ukristo sio hivyo. Ukristo unasisitiza mtu kuwa mtakatifu, sio uonekane mtakatifu, uwe mtakatifu kama baba yako wa mbinguni alivyo mtakatifu. Yaani uwe mtakatifu kama baba yako wa mbinguni alivyo mtakatifu. Yaani ndani na nje. Sio habari ya nje tu. Baba, hii dunia bwana, ina watu bwana. Yaani ina watu. Oh. Lakini atukuzwe sana Yesu, ambaye Yesu mwenyewe aliwajua akawakemea kweli kweli. Kemea kweli kweli. Yesu alikemea bwana. Yaani ukiwa unasoma Biblia la sana bwana. Yaani unajifunza mengi, unaenjoy sana maisha unajua. Ukristo unasisitiza mtu kuwa mtakatifu kweli ndani na nje. Sio uonekane mtakatifu. Kuonekana mtakatifu hakutakusaidia. Wala hakukusaidii. Shetani anakutwanga tu kwa sababu anakujua kwamba wewe ni wake. Anakutwanga vizuri na maisha yanakupiga vizuri na tabu ziki mateso linakuwa ni fungu lako. Sana kujua. Shetani anakujua wa kwake. Lakini ukiwa mtakatifu kweli, wewe ni mali ya Yesu. Shetani hana mamlaka na wewe. Ulimwengu wa leo ni halisi. Usiishi kipropaganda kwa sababu ulimwengu wa leo ni halisi. Ujue usijue. Amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza 15-16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani Mungu wetu ni mtakatifu na sisi ni lazima tuwe watakatifu. Hakuna ile ya kusema kwamba hawa watu wanajifanya watakatifu. Hakuna kujifanya mtakatifu. Unakuwa mtakatifu kweli. Unakuwa mtakatifu kweli. Kwa sababu tunahesabiwa haki kwa neema. Ukishamwamini Kristo na kufanya bidii ya kuishi kama Kristo anavyotaka, wewe umekuwa mtakatifu. Sio kwamba umejihesabia haki, ni kwa mujibu wa neno, kwa mujibu wa Yesu mwenye mbingu yake. Yesu ndo mwenye mbingu na yeye ndo anasema. Hapa ni Petro kaandika. Ili andiko nilosoma ni la Petro, lakini hata maandiko ningepata andiko la Yesu, Yesu mwenyewe naye kasema. Anasema tuushinde ubaya kwa wema, tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukamilifu maana yake ndio utakatifu. Na mtu anasema huwezi kuwa mkamilifu. Mwenye mbingu yake kasema. Akisema mwenye mbingu yake ni final, hakuna kumbishia, maana yake anajua inawezekana. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena mwisho, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani sana. Anatupenda upeo Yesu, anatupenda sana huyu mwamba, anatupenda sana huyu jemedali wetu. Ndio maana aliamua kuleta ushirika ili kusudi tuwe na ushirika naye, tuwe na mahusiano naye, tuwe mali yake, tuishi pamoja naye. Yesu anasema anataka alipo yeye na sisi tuwepo. Atukuzwe Yesu. Ni maamuzi yako binafsi sasa kuamua. Na maamuzi ya kumpa Yesu maisha ni ya mtu binafsi. Popote ulipo, unakaa tu mwenyewe chini tu hivi unatulia. Kwamba hivi mimi ninachofanya, haya ninayoyafanya yana faida gani? Unatafakari tu. Unayoyafanya yatakupeleka wapi? Yatakufikisha wapi? Mbona hakuna mambo mapya chini ya jua hili? Unasema tu kwamba Yesu, nimeamua kubadilika. Yesu, nimeamua wewe uwe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, nimeamua kubadilisha mfumo wangu wa maisha. Aina ya maisha niliyokuwa nimeishi au ninaishi, nimeamua kuyabadilisha. Yesu, sitaki hiki, sitaki hiki. Na kuhitaji Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unasema, unamwambia kabisa Yesu, naomba unibadilishe. Naomba unifanye niwe vile ambavyo ulinikusudia. Unamwambia Yesu, naomba uingie kwenye maisha yangu. Utawale maisha yangu. Uongoze maisha yangu. Ufanye kila kitu kwenye maisha yangu. Hakuna dini itakayokuambia haya au itakayomwambia Mungu wake haya. Ni kwa Yesu tu. Yesu tu ndo anayeongoza maisha ya mtu. Ndo anayeishi na mtu. Ndo anayemtawala mtu. Ndo anayemuongoza mtu. Ndo anayemjaza mtu Roho Mtakatifu na kumfanya aishi kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Ni kwa Yesu tu. Dini zingine zote hakuna. Na ndio maana hakuna dini inayoweza kumuita Mungu Baba. Hakuna. Ni kwa Yesu tu. Ndio maana tunakwambia Ukristo sio dini. Kwa hiyo usiishi kama mwanadini kwenye Ukristo, unapoteza muda. Na mwisho wa siku Yesu atakwambia hakujui. Na hata ulimwengu wa roho watakuwa hawakujui. Usipojulikana ulimwengu wa roho, matatizo yote ya ulimwengu wa roho watakufunga kama wanavyofunga wapagani wengine. Watakuloga kama wanavyologa wapagani. Watakufanyia mabaya kama wanavyofanyia wapagani. Kwa sababu ulimwengu wa roho hautambuliki wewe uko ufalme gani. Na ukisha kuwa haupo kwa Yesu, maana yake definitely uko kwa shetani. Na ukisha kuwa huko unakuwa hauna ulinzi wa kimungu. Kwa hiyo fanya maamuzi sahihi wewe leo. Kaa chini, tafakari tu kwamba hivi haya ninayoyafanya yana faida gani? Nafaidika nini? Halafu hivi nikibadilisha maisha, nikiishi kama Mungu anavyotaka, itakuwaje? Mimi nakwambia, hebu kama umejaribu kuhangaika sana na maisha na mambo mengi yote, sasa rudi mikononi mwa Mungu. Basi Hauna haja hata kuhangaika kwamba sijui nifanyiwe maombi ya ukombozi, wanikomboe kutoka kwenye laana ya kizazi na kizazi na mizimu na manini. Ukimpata Yesu umepata vyote. Mizimu haina fungu wala sehemu na maisha yako. Wala mizimu haina chochote, haina cha kufanya kwenye maisha yako. Sijui kitovu alikifanyaje huko, wewe hayakuhusu. Hayakuhusu kwa sababu unakuwa umetoka kwenye ufalme mwingine, upo kwenye ufalme mwingine kabisa. Yaani uko ufalme mwingine kabisa, mashariki na magharibi havihusiani. Sijui nani alikufunga huko, yaani hayakuhusu. Huku wewe unamwemweleka kwa Yesu. Hata kama hauna kizazi kwa Yesu, mtu alikingoa kwa uchawi, wameking'oa, wamekitupa sijui wapi. Kwa sababu mimi nakuhakikishia, kila aliyezaliwa chini ya jua hili Mungu alimuumba akiwa full package. Au Yesu hawezi kujipinga, Mungu ajipinge aisi. Amesema enenda ulimwenguni ukazae na kuongezeka. Angekwambia ukazae na kuongezeka, hajakupa kizazi. Alikupa kizazi. Ila sasa yule babi nani yule akakingoa. Ukienda hospitali wanakuambia hauna kizazi. Kimeenda wapi wewe? Wewe jiulize kimeenda wapi? Huna haja ya kuogopa. Huna haja ya kuhangaika na mafuta ya upako, sijui keki ya upako, sijui chumvi ya upako, sijui mtapewa na miswaki ya upako, sijui mtapewa na nini za upako, sijui na nini za upako. Upako ni Yesu, my dear friend. Usihangaike na hayo yote. Yanakupotezea muda, by the way. Hiyo ndo mifumo tu inakupotezea muda. Wewe njoo kwa huyu Yesu tu. Muamini huyu Yesu. Kizazi hata kama kiling'olewa na shetani mwenyewe na mapembe yake, my dear friend, unazaa. Tena sio mmoja wala wawili, utakaotaka wewe. Yaani wewe unajua watu kwa sababu tu hatujielewi. Kwa sababu unakuwa umetoka kwenye ufalme mwingine, unakuwa kwenye ufalme mwingine. Ya kule hayafanyi kazi kwako. Yanayofanya kazi huku ni yale ambayo Mungu aliyakusudia kwako kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Wafunga na kufunga tena, wanakuta wewe unaendelea kushamiri, unaendelea kunawiri, unaendelea kusonga mbele, unaendelea kufanikiwa, unaendelea kubarikiwa, unaendelea. Amen. Mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha. Mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini yeye. Ishi kama alivyoagiza. Fanya yale anayoyataka. Mengine yote anafanya yeye. Amen. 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 Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Atukuzwe Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, rafiki yetu, anayetufunulia kweli, na hatimaye hii kweli inatuweka huru, nasi tunakuwa huru kweli kweli. Tumefika mwisho kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa neema ya Yesu Kristo. Kesho ikimpendeza Mungu, tutaenda kuangalia sasa vigezo na masharti vya kuwa Mkristo. Tunakumbushana tu, Roho Mtakatifu anatusaidia kutukumbusha vigezo na masharti vya kuwa Mkristo. Sasa tumeona utofauti kati ya dini na Ukristo. Sasa tunataka sasa wewe mtu sasa ndo uwe Mkristo. Amen. Kwa hiyo umeshajua kwamba kumbe Ukristo sio dini. Aha. Sasa nifanye nini sasa ili niwe Mkristo? Ndio tunakuletea kesho vigezo na masharti vya kuwa Mkristo. Mungu wangu na Baba yangu Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, awabariki na kuwatunza daima. Amen, amen, amen. Mbarikiwe na Bwana. Amen.